Habari na karibu Afya Mtandaoni. Dr. Temu hapa. Leo ningependa nikushirikishe au tuongee kuhusu jambo nyeti sana, mambo ambayo yanajiri mtaani sana na watu wanaongea, kila mtu anaongea hiki na kile na kile. Leo nataka nianze topic inaitwa sexual dysfunction. Sexual dysfunction by definition, ama kwa tafsiri yake, ni difficulties ama changamoto zinazotokea katika hatua yoyote ile ya tendo la ngono ambazo zinasababisha ile tendo lisifanikiwe. Full stop. Okay? Sasa kabla sijaenda kuangalia hizo vitu vinavyotokea katika hatua gani gani, niende kwenye jambo ambalo nadhani tulijifunza sekondari katika biolojia. The human sexual cycle ilikuwa na phases kama mnakumbuka. Hapa tazame hapa. Kulikuwa na excitement phase, plateau phase, orgasm phase, alafu resolution. Hii excitement phase ni wakati ule pale unapata shauku, unamtazama mwanamke mzuri, unavutiwa naye, viungo vyetu vya ngono vinaanza kuwa stimulated, maanake unasimamisha uume, mwanamke naye anaanza kupata hamu ile, kuna mambo mengi yanatokea pale. Alafu mnaanza kufanya ile tendo, unamuingia mwanamke pale, mnaanza kubiringika, tunafahamu. Sasa kwenye plateau phase pale mwanaume anaanza kutoa maji maji, akishakuwa stimulated zaidi, na mwanamke naye ndani anakuwa na maji maji pia, lakini anazidi kutoa zaidi, na ule uke unakamata uume vizuri, mnaendelea ile kubiringika mpaka mnafikia orgasm, maana muda wa mshindo, kileleni wanaita wengine goli, unapiga pale goli, alafu unaenda kwenye resolution. Resolution maana mwanaume anaenda kwenye resolution kawaida, maana muda wa kupumzika ili aweze kurudi kwenye excitement. Sasa hii kipindi hapa maana uume unalala mpaka uje kuwa excited, tunaita refractory period. Kwa mwanamke anaweza kuendelea kubaki huku juu akapata vilele hata mara tatu mara nne, tunaita multiple orgasm. Okay? So kwa kuielewa hii itakuwa rahisi sasa mimi niweze kushirikisha upande wa pili. So naenda kuongea hizi changamoto ambazo zinatokea katika hatua tofauti tofauti ya sexual act ama the sexual activity itself. Okay? Tunaanza sehemu ya kwanza, sehemu ya hamu, desire. Desire ama hamu inakuja kwa kuangalia na nini, audiovisual, mawazo yanaweza sababisha ile hamu ikatokea. Lakini changamoto inaweza tokea hapa ni nini? Ni kuwa na low libido. Libido ni ile hamu kuwa chini, loss of libido. Umenipata? Sasa nini kinatokea? Sababu mbili ziko hapa, kuna psychic na hormonal. Psychic ndio nilikuwa naelezea fikra. Hormonal, kuna homoni ambazo zinahusika sasa katika kusababisha ile hamu uwe rijali, uwe na hiyo hamu ya kufanya hivyo. Hapa hasa kwa wanaume kuna homoni inaitwa testosterone. Okay? Na wanawake nadhani estrogen inafanya kazi pia, kwa sababu wanawake ambao wamefikia kuacha kuona siku zao, menopause, wanakosa ile homoni. Kwa hiyo pia wakati huo wanakuwa pia hamu hamna. Haya. Tunakuja sehemu ya pili, stimulation au unaita arousal. Sasa kwenye stimulation pia, stimulation maana yake inaweza kawa umeguswa sasa zile sehemu ama umeona lakini huwezi kupandisha ule mzuka, zile sehemu zikasimama, na mwanamke hivyo hivyo. Hapa kwa wanaume kuna kitu kinaitwa erectile dysfunction. Okay? Hii erectile dysfunction ni kushindwa kusimamisha uume na kumaintain kule kusimamisha, uweze kumwingia mwanamke na muweze kuperform ile tendo mpaka mfikie kuridhika. Okay? Sasa hapa anaweza kuwa anaitwa hanifi, anaweza kaitwa kwa Kiingereza anaitwa impotent, haya maneno yanaweza kutumika hapo. Pia lakini kuna swala la kuwa overstimulated, manake baadaye iwe kawaida ikawa zaidi. Kwa wanawake wana kitu, kuna tatizo wanapata hapo, nini, overstimulation ya genitalia, persistent overstimulation of genitalia ni disorder wanaipata, na ni disorder mbaya sana. Manake hata nguo zake tu zinaweza zikamstimulate akapata orgasm. Unapata, hebu fikiria kuanzia asubuhi unapata orgasm tu mpaka jioni saa 8 za usiku, orgasm, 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 orgasm. Maisha ni magumu sana, wanateseka sana. Then kuna haya maneno mawili, vaginismus na dyspareunia. Vaginismus ni mwanamke ambaye amepata hali kwamba ile kuingia uke wake anapata contraction ya pelvic muscles, muscles ambazo zinakaa kwenye nyonga huko ndani zinazunguka viungo vyetu, zina contract, anapata maumivu makali sana. Hata kuingiza kidole tu ni shida. Wengine wanasema hata kuweka pedi tu pale ni shida. Dyspareunia ni maumivu katika kushiriki tendo. Kwa hiyo inawezekana ni kasoro za stimulation yani maana. Na ingine ni poor lubrication.
Manake utoi ule uke ni mkavu. Kwa kitendo kile cha kufanya tendo ni akiwezekani, kwa sababu mwanaume akipata maumivu hawezi kuendelea kufanya. Umenipata? Naenda eneo lingine ni orgasm, eneo la mshindo. Kuna kasoro zinatokea hapa. Kuna kuchelewa. Umenipata? Kwamba mtu apigi goli kwa muda. Sasa hii mtu manake wengine wanasema kuna pia kuwahi. Hii kuwahi tunaita premature ejaculation, nayo ni tatizo. Tatizo. Manake mwanaume ana kabla hata kuingia ile mnachezeana tu ameshamwaga. Manake mwenzako hamna kitu, hajafikia kilele. Sababu inabidi mfikie hapo. Sababu ni kama kucheza timu pale mnafanya pamoja yani. Sasa ama anaingia tu hata hajapiga tako mbili, hajafanya chochote pale, wanaita tako mtaani huko, ameshakojoa. Ni hatari sana. Sasa na hii kuna mtu anaingia pale anakushughulikia lisaa masaa mawili akojoi yani. Wewe umefika, umemaliza, unaendelea, jamaa anashughulika mpaka anasamehe. Na hiyo pia ni shida, kuchelewa. Inaitwa retarded or delayed ejaculation. Okay? Then kuna kasoro za kwenye resolution, phase ya resolution. Sasa hapa ndio nasema kwamba kuna inaitwa refractory period delays. Maana yake mtu anakuambia yeye anapiga goli moja tu analala. Sio kwamba hakuridhishi, mwenzake naye anafikia, lakini ni kwamba yeye jamaa anataka arudie goli na mwanamke naye anataka labda goli irudie tena mchezo uendelee, lakini jamaa hawezi kurudia goli kwa sababu mpaka aje arudi kwenye excitement, unauze phases, mpaka arudi hapa kwenye excitement inachukua muda mrefu, bwana, delay kubwa hapa. Wewe umeshalala sasa, umeshachoka na kusubiri. Anaweza kukahangaika, ukachezea, ukachezea, ukamchezea mpaka afike hapo kurudi inakuwa ni shida. Kwa hiyo zote hizi ni kasoro. Okay, sasa kama umenielewa hapa itakuwa rahisi sasa mimi ninapoenda kuongea sasa kuhusu magonjwa yale ambayo yanatusumbua hasa kwenye jamii. Na hapa sasa ninaenda kuongea hasa kuhusu wanaume, magonjwa ambayo yanahusu wanaume na changamoto zake, unafanya nini. Ukielewa hivi then unaweza ukaelewa hata inakuwaje kwenye kutibia. Asante. Karibu kwa maswali, karibu kwa comment, karibu kwa consultation. Mpaka wasaa mwingine, Dr. Temu.